Tumekutana na Mkojani siku ya leo na hapa tuko naye bwana, amekutana na mashabiki zake anapiga nao picha. Nakuaje brother?
Bwana, poa poa kabisa ndugu yangu.
Comedy inalipa sana. Naona mwili yani unaendelea ku maintain.
Tunashukuru Mungu, tunapumua bila ushuru. Mwenyezi Mungu hajatuumba kunguru, wakuchi kuna kucha, kikubwa chetu. Ndio hivyo hivyo tunashukuru kidogo.
Bwana,
Yeah. Bwana, oya, Mkojani bin Darwesh Tarabush. Mimi napenda mademu bwana.
naona leo umekuja kumsapoti Nandy kwenye kuzindua tamasha lake hapa Dar es Salaam. Kipi ambacho unacho cha kumwambia?
Ni kitu kizuri anakifanya, kila mtu anakiona. Kwa hiyo sisi hata watu ambao tuko pembeni tunatia na sisi nguvu zetu kuja kusupport ili mradi mwenzetu aweze kufikisha ndoto zake. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na pia nimekuja kama mwanafamilia wa Huba. Huba series ambayo inaruka DSTV saa 3 mpaka saa 3:30, Maisha Magic Bongo. Kwa hiyo pia kupitia kule, na Nandy naye pia ni mwanafamilia wa Huba, ni msanii wa Huba. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Uliweza kufahamiana naye huko kwenye Huba au mwanzo labda mlikuwa mnajuana kwenye mishemishe nyingine?
Hapana, kwenye Huba. Huko ndo tumekutana.
Okay. Na Huba ulianza kwenye series ya ngapi? Maana sasa hivi imeshafika mbali.
Huko mbali huko, huko kwenye mbali mbali huko juu juu huko ndo mimi nimeingia.
Sasa tukizungumzia issue nzima ya uuzaji wa kazi zenu za kisanaa, tumekuja kuona sasa hivi kidogo mnafanya sana YouTube, lakini pia kwenye kuuza CD ambazo zinaenda mtaani. Sasa kwenye swala hili la uuzaji labda kupitia hizi digital platform na kuuza kupitia CD, upande upi sana ambao unawapa matunda kwenye pande hizi zote mbili?
Pande zote zinategemeana huko na huko kote, ukikusanya huku, ukikusanya huku, ukijumlisha, alhamdulillah riziki inapatikana. Kwa hiyo hatuwezi kusema upande mmoja zaidi au upande mmoja sio zaidi. Sisi ni wajasiriamali, tunadunduliza kwenye CD ukipata shilingi 10, YouTube umepata shilingi 10, shilingi 20, maisha yanaendelea ndugu yangu.
Na mmekuwa mkitoa kazi back to back, yani nikifuatilia kwenye YouTube zenu kazi mnatoa back to back. Hii inalipa ama inakuwa tu ni kwa vile tunafanya sasa tusipotee mjini? Bwana Mkojani sasa hivi ndo ana upepo, asipotee.
Inalipa. Tukisema ilipi pia tutakuwa tunavunja nguvu mashabiki ambao wanatusupport huko YouTube, watu wanakesha kuangalia kazi zetu. Inatulipa kwa sababu ili uweze kushoot pia ni gharama, ulipe production, ulipe wasanii, ulipe chakula, transporter, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kinapatikana japo sio kikubwa hivyo kwa sababu kumekuwa na piracy hata huko YouTube tuna changamoto ya watu kudukua kazi zetu, kila account zinakuwa nyingi. Kwa hiyo wataalamu wanashughulika nao, na nitoe tu onyo tusije kulaumiana tukikukamata tukakufunga ukawa ndio mfano. Kesi yake ni kubwa sana, ni sawa sawa na kumbaka bibi kizee. Kuchukua filamu yangu bila idhini yangu ni kosa kisheria. Kwa hiyo vijana huko ambao mna vikompyuta vyenu YouTube ni kosa kisheria.
Ulishawahi kumkamata mtu ambaye labda amedukua hizo filamu zako ambazo umeziweka YouTube?
Kwa bado sijafanikiwa kumkamata, lakini tuko mbioni, sio tutawakamata wengi kwa sababu ni wengi. Tunaweza tukajaza container la maharamia. Kwa hiyo ni wengi tutawakamata.
Mkojani amejitafuta sana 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 kwenye upande wa comedy na hatimaye mpaka unakuja kupata upepo wako wewe mwenyewe, kwa sababu mwanzo ulikuwa unaonekana kama unabebwa, na sasa hivi mtu anabaki kusema Mkojani kwa staili ambayo anaenda nayo, kama atapotea watu watamchoka ladha yani ambayo yupo kwenye comedy sasa hivi.
Swala la kuchokwa, kutochokwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hakuna aijuaye kesho. Yaani huwezi kuitangulia riziki ya Mungu kwamba kesho Mkojani atafeli. Hapana, sisi tunachotakiwa ni kufanya. Na mimi niwahakikishie mashabiki kama nilivyoona kwenye Kipupwe nikachange gia angani nikaingia Mkojani. Kwa hiyo mimi ni msanii na vitu vingi kichwani mwangu sijavifanya. Kwa hiyo nikiona upepo unapotea tutatia gia angani tutaondoka. Yaani sisi tumekula yamini na hii sanaa.
Tumeona makomedian wengine wamekuwa pia wakiingia kwenye mziki, wanaingia kwenye mambo mengine. Wewe hujawahi kufikiria labda kuingia kwenye mziki?
Kwenye mziki unajua yote ni sanaa. Chochote kinaweza kikatokea. Kama nikipata mtu akaniandikia ngoma kali nikaingia studio, kwa sababu waga napataga shida kukaa kwenye key. Kwa hiyo nikipata mtaalamu mzuri wa mziki naweza na mimi mkanikuta naingia na mapiano langu moja tunaondoka mjini. Si ni riziki tu ndugu yangu.
Kwa hiyo unataka ufanye mapiano?
Si ndio mziki ambao upo?
Watu wapo ujue sasa hivi wanaweza kukutazama wakasikia wakataka waingie mkataba na wewe.
Ya waje tu, tunaimba. Na sauti ya kuimbia mimi kumtoa nyoka pangoni.
Mtupe kidogo.
Acha.
Tupe kidogo.
Wanakuwa na adabu, angalia mambo yako. Ya.
Tukizungumzia swala zima la character ya Mkojani, inatoa identity nzima ya mwili wako. Umekuwa kidogo sasa hivi umeonekana ukiwa unanenepa. Je, unafikiria labda kuondoa hichi kitambi au mchakato huo, au unataka utaendelea kunenepa hivi hivi kwa ajili ya kukuza brand hiyo ya Mkojani?
Unaondoa kitambi ili iwe nini? Yaani ili iweje labda?
Kwa sababu tunashauriwa tufanye mazoezi kwa ajili ya afya.
Sasa Bruce Lee asingekufa. Sasa Bruce Lee kafanya mazoezi na kafa. Kwa hiyo mi katika kitu ambacho niko nacho mwilini mwangu, kitambi pia ni moja ya viungo ambavyo navipenda, kwa sababu kwenye vikao mbalimbali na Nafasi ya kuzungumza kama bosi na hata michango natoa michango mikubwa. Unajua Tanzania bwana, raha ya Mtanzania mwenye mafanikio ni kitambi. Kwa sababu hata ukipreview kazi zangu za miaka 10 nyuma hakikuwepo hiki. Kwa hiyo pia ni kitu kizuri. Mimi ni washauri watu msifanye mazoezi, acheni vitambi, ni vitu ambavyo vinakupendeza. Hata ukivaa suti inakaa vizuri, unaonekana sio chawa. Sasa kitambi hiki utajisemaje wewe chawa na kitambi kama hiki? So
Lakini sinabidi ufanye mazoezi kidogo, mwili kama huu unaweza ukaleta madhara baadaye.
mimi na enjoy tu, sioni madhara yoyote kwa sababu mazoezi yapo madogo madogo. Kazi zangu zenyewe ni mazoezi, maana nimepigwa, nimeanguka, mimi sifanyi kazi ofisini. Mimi ni juani, mkoti, msuli, mishati mikubwa ile inaniwasha. Kwa hiyo vitu vingi tu ni sehemu ya mazoezi kupitia kazi yangu. Kwa hiyo mazoezi tunafanya kidogo kidogo. Hata leo pia mnaona tulikuwa kama na hii jogging tumetokea nadhani ni Kariakoo mpaka hapa Mwenge kwa mguu. Kwa hiyo mlikuwepo kumbe.
Kariakoo wapi? Mbona mnatuokota?
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Sawa, tuongelee kwenye kukuza sanaa yako kwa sababu tumeona kama Nandy hivi ameandaa tamasha lake, amezunguka. Vipi kwako wewe Mkojani, labda kuandaa kitu kama stand up comedy ambayo utazunguka mikoani, mashabiki zako waweze kukuona, kwa sababu tumeona kama hapa tumefika tu, angalia watu walivyozunguka, tulikuwa kidogo, sasa hivi tumekuwa wengi.
Ya ipo meneja yangu Famoviki Famonga anashughulikia hicho kitu kwa sababu
Sawa, tukiangalia kwenye movie zako karibuni 3, 4, 5 utakuta sura karibu ni zile zile.
umeninuia.
Tunafanya mchakato gani labda kwenye kuchukua hao wasanii kwenye filamu zako?
Sura ni zile zile za vipi?
Yaani unakuta mtu ambaye amecheza filamu 1, 2, 3 za kwako, unamkuta yani kwenye hizo filamu unakuta wasanii karibu ni wale wale tu.
Mbona wewe ni huyo huyo Rick Media kila siku ukituhoji ni wewe, mbona bosi abadilishi? Ni vitu vya riziki. Unajua sasa kuna kitu kinaitwa gang. Yaani kwamba kila mtu anakuwa na wasanii wake kwa ajili ya kimikataba. Kwa hiyo huwezi kumpa mkataba wa mtu wa mwezi mmoja, hauwezi kumnufaisha. Kwa hiyo ndio maana unakuta Mkojani Gang inakuwa na wasanii wake labda 15, tumesaini nao labda miaka 3 au 2 au miezi 6. Kwa hiyo ndani ya mkataba lazima wafanye kazi. Mkataba wao ukiisha, tunaangalia kama wana uhitaji wa kuendelea na mkataba wa Mkojani Gang, tunawapa mkataba mwingine. Kama wameshindwa au wameshindwa, tunawaacha, tunachukua wengine.
Na unataka uniaminishe unalipa vizuri sana Mkojani.
Of course, vijana wangu wako vizuri, wote wana vitambi. Siku njoeni katika ofisi zangu Tabata.
Tuwatafute.
Watafute, vijana wanaishi vizuri, wanapata riziki, nashukuru Mungu.
Sawa, la mwisho kwa mashabiki zako.
Mimi nawapenda sana, support ni kubwa, mnanidai kusema kweli. Mashabiki wa Comedy Tanzania, Mkojani anasema mnamdai, mnanisupport sana. Mimi nawashukuru kusema ukweli, endeleeni kunisupport na tunaendeleza kukuza vipaji vya vijana wote Tanzania na wasanii tofauti tofauti, tunawashika mikono. Na kijana anaimba anaitwa Baruti, kijana kutoka Hedaru pia namsupport. Kwa hiyo kama hivyo, mimi ni balozi wa Billion Paints, nendeni kanunueni rangi, ndio kunisupport pia. Ukiwa unajenga jenga, paka rangi kutumia Billion Paints, au sio bwana? Kama ni ghetto ni nini, tunapendeza namna hiyo.
Sawa, tunaondoka.
Nawashukuru.
Rolls Royce yako iko wapi? Utupe lift bwana.
Mimi nimekwambia tulikuwa tupo katika ni maandamano ya Nandy Festival. Gari nimeacha Bamaga. Nimshukuru Mungu, gari ninayo Rolls Royce.
Aina gani? Ya kifahari.
Rolls Royce.
Hapa mbona kama iko moja tu sisi tunavyofahamu.
Jamani, mambo
Sasa mimi dereva mmoja nitaendesha mangapi? Mawili unaweza kuendesha barabarani? Ni Rolls Royce.
Umenunua shilingi ngapi Rolls Royce?
Rolls Royce zinauzwa shilingi ngapi?
Wewe ya kwako kwa sababu zipo za kila bei.
Hizo huko za hizo hizo.
Kama bilioni 1 hivi.
Ndio hiyo hiyo.
Ya kwako sio fake.
Original ya Dubai.
Mkojani, picha moja nzima.
Sawa.
Bwana, oya, wananiita Mkojani bin Darwesh. Hapana.